Jina naitwa Alpha Nondo, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alpha Tanganyika Flavor Limited. Tunapatikana pale Kigoma na pale Rukwa, Sumbawanga, headquarter iko pale, lakini tuko maeneo mbalimbali kuanzia mkoa wa Katavi, wa Kigoma na mkoa wa Rukwa, pale tunapatikana. Tunahusika na kuchakata samaki wa ziwa Tanganyika. Kama mnavyojua, ziwa Tanganyika ni la pili baada ya Amazon duniani. Ina maana kwamba tuna samaki ambao ni wazuri na mkibuka ambao huwezi kuipata kwenye maziwa mengine yote duniani isipokuwa ni kwenye ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika lina aina nyingi za samaki, tunaona inakuwa na 320 species, samaki wa mapambo na wa kila aina, lakini sisi tunachakata samaki wale wa vitoweo. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunafanya, na tunakuja chakata hao samaki tunawapeleka Marekani na Canada, na kwa sasa hivi tunafanya kazi na Umoja wa Ulaya. Sisi tumekuja kwenye mkutano mkubwa ambao umeandaliwa hapa Tanzania. Kwanza tunakwenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa anazozifanya. Kama ndoto zake ni kusema ya kwamba anahitaji Tanzania iwe kitovu cha kulisha manchi mengine hapa Afrika na duniani. Na kwa kweli tunaona jitihada alizozifanya kwa kualika mkutano huu uje hapa. Anafahamu ya kwamba ili kwamba uwe kiongozi lazima uwe na knowledge, kwa sababu knowledge is a power. Na ndio maana mama amesumbuka sana na kufanya jitihada ili kwamba mkutano uje hapa Tanzania kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Kwanza wajifunze namna gani ya kuwa viongozi. Ili kwamba uwe kiongozi lazima uwe na zile knowledge kwa kujua namna gani utamuongoza. Kwa hiyo alipenda tujifunze kwa wale ambao wametangulia katika tasnia ya chakula, namna gani ya uchakataji wa chakula, ili kwamba tusibaki nyuma kila wakati, ili kwamba Mtanzania anufaike. Mkutano huu unafaidika nini kama Watanzania? Kwanza tunafaidi kuona wageni wanaingia, watapumua hewa ya Tanzania, wataomba visa ya Tanzania, watalala kwenye mahoteli ya Tanzania, watakula chakula cha Tanzania, watatumia usafiri wa Tanzania. Fursa ni nyingi sana ambayo Tanzania tunakwenda kufaidi kwa jitihada ambayo mama amekwenda kufanya. Lakini sasa kama vile wafanyabiashara na watu ambao wanataka kuingia katika ushindani wa duniani kwa kuchakata chakula, tutakwenda kufaidi teknolojia nyipya ambayo ndugu zetu wataleta kutoka huko nje, watakuja kutufundisha namna gani ya kuchakata chakula ili kwamba ipate kukizi vigezo vya masoko huko nje. Tunaamini ya kwamba tukikizi vigezo vya masoko huko nje, tutatuma bidhaa zetu huko nje, zitakubaliwa na hela za kigeni zitakuja na uchumi wetu utakwenda kupanda. Nafikiri hiyo ndio ndoto ya mama, ili kwamba tupate kukua, na hapendi hata Mtanzania mmoja akae nyuma, tusikae kinyonge. Mkutano huu ni kwa sababu ya Watanzania tupate kuchangamkia fursa hii kwa kila nanga, ili kwamba baada ya mkutano huu tukae tuone ya kwamba tumeongeza kitu, tunaweza kuboresha namna ya upokeaji kuanzia yule ambaye ni mkulima na mfugaji, namna tunaweza kuboresha huko na kufanya namna gani ya kuchakata na kuandaa bidhaa zetu hadi zitakapomfikia ule mlaji aone ya kwamba tunakizi vigezo. Hiyo ndo hatma ya mama ya kufanya mkutano kama na huu, na ndio maana tumekuwa hapa. Watu wanatoka nchi mbalimbali wanakuja hapa. Nchi zilizoshiriki ni zaidi ya nchi 75. Hiyo yote jitihada ambayo mama amefanya sio kwa sababu tuangalie tu alafu tukae kama wanyonge. Lazima na sisi tusimame, lazima na sisi tuchangamkie fursa hii, tujifunze kwa namna yoyote. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa wale ambao tunapata nafasi ya kuja hapa kwenye mkutano, tusikae tu kusema ya kwamba tunaangalia mgeni tunafanya tusikae wanyonge. Msogelee mgeni, muulize anatoka wapi, mpe business card, jiandae business card, flyers, brochures, mpe, kwa sababu wakati mwingine hutapata muda mwingi wa kukaa na yeye. Labda na dakika moja tu, mpatie business card, mpe chochote kile, ili kwamba atakapofika kwenye ndege, anaporudi nyumbani au akifika hoteli, atasoma na atajua namna gani ya kucontact. Tunasema hivi, ukiendelea kufanya vitu kwa njia ile ile ambayo unazoea kufanya, utapata same result. Mama ameleta mkutano huu ili kwamba tubadilishe tabia, tubadilishe mawazo, ili kwamba tukibadilisha tabia ita impact kwa utendaji wetu wa kazi, na sisi tunaanza kuona mabadiliko. Sisi kama kampuni ya Alpha Tanganyika Flavor, mchango wetu ni nini kwa mkutano huu? Kwanza, kama tulivyosema, tutajifunza teknolojia nyipya kutoka kwa wengine. Lakini sasa tunasema hivi, kwa sababu wageni wanakuja, sio kwamba sisi Watanzania hatuna kitu, na sisi tuna kile ambacho watajifunza kwetu. Tuna vitu ambavyo watajifunza kwetu. Mojawapo ya kitu ambacho tunaweza kuzungumza sisi kwa uchakataji, tunaona mashini yetu iko hapa. Tulibuni mashini Tunajua ni tatizo sio hapa Tanzania tu, hapa Afrika. Tunajua baada kipindi cha masika samaki wanaonekana wengi, na ni kipindi ambacho kama hakuna jua samaki wengi wanaharibika. Sasa sisi tulifikiria namna gani ya kuleta solution kwa ile post harvest loss, kwa kuleta solution. Kwa hiyo tulikuwa victim wakati tuliweza kuexport samaki zetu kwenda Marekani, mara mbili zilichomwa kwa sababu hazikukidhi vigezo. Unaona ni namna gani mkutano huu ni wa muhimu sana kwetu ili kwamba tupate kujipandisha kabisa na kuweza kuimprove. Lakini tumetangulia kama Alpha Tanganyika Flavor, tumetengeneza mashini hii ina uwezo wa kubanika samaki kama mikebuka. Mnaona hawa ndio walibanikwa na mashini hii. Tani 2 kwa masaa 6 hadi 8 tunabanika tani 2. Hatutumie kuni, tunatumia spishi, tunatumia viungo. Unaona namna gani ambayo tutaleta soko hata kwa wale ambao wanalima viungo wataleta kwetu, tutanunua, maana tutatumia kwa ajili ya mkebuka. Utaiva kule ndani na moshi na utaiva na ile ladha ya vile viungo moja kwa moja.